Kitu kimenisumbua sana habari ya vitambaa. Kimenisumbua kichwa sana hii habari ya vitambaa, kufunga kitambaa kichwani kwa mwanamke akiingia hekaluni. Mungu akubariki brother. Huo ni ufunuo wa ajabu kwamba mwanamke kichwa chake ni bwanake. Kwa hivyo kama anafunga kitambaa afunge kichwa cha bwana asiaibike. Mungu akubariki sana. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho Mungu ametujalia siku ya leo tubebane nacho, kwamba ikiwa wewe ni kanisa hili ambalo ni mwanamke linafungia kitambaa kichwa cha Yesu Kristo, hapo linafunika aibu, pasionekane aibu yoyote kwenye kichwa cha Bwana yetu. Na mwanamke, na wewe kama ni mwanamke, basi kama unataka kufanya mfano huo, basi na wewe pia mfinike bwana yako asionekane aibu zake. Kuna mambo fulani pengine hayawezi, usiende kuambia watu, wewe mfinike, yeye ndiye amefanya. Praise to God. Hiyo ndio siri kubwa ambayo tumefunuliwa siku ya leo. Ya pili ni kwamba sisi kama wana wa Mungu surely lazima tuseme na Mungu na tumuongeleshe na tupate kutoka kwake kwa kumuongelesha, si kwa kudhani anajua. Anajua kila kitu, lakini ukimwambia anafurahi. Anasema mwanangu ameniambia, si ni kweli? Praise be to God. Mungu pia akubariki brother kwa huo ujumbe wa siku ya leo. Tumepatanishwa, kwamba upatanisho ni kwamba tusiwe wapatanishwa ambao hawaongei. Mkipatanishwa lazima mwanze kuongea. Yeah. Uhusiano urudi kama zamani. Mungu awabariki sana. Sasa jambo jingine nataka kuzungumza ni hili. Nataka niwazungumzie habari ya wafuasi na wanafunzi wa Yesu Kristo. Wanafunzi wa Yesu Kristo, kila mtu alikuwa na jambo lake ambalo anaweza kulifanya. Alright? Kwa hivyo walimfuata Yesu Kristo si kwa sababu walikuwa hawana jambo la kufanya. Walikuwa na jambo la kufanya na wakitumwa watalifanya. Praise to God. Hatutaki wavivu kanisani. Mtu ambaye hana jambo la kufanya anangojea kupewa, huyo hatumtaki. Lazima kila mtu aanze kuamka atafute jambo la kufanya. Hey. Useme nimetafuta nimekosa, huwezi kosa ukiamini kwamba unaweza pata jambo la kufanya. Jambo la kufanya sio kuajiriwa peke yake. Alright? Ni wewe uamini kwamba nafanya hili jambo na Mungu atanibariki na utabarikiwa. Ikiwa wewe huna jambo la kufanya, anza sasa kutafuta jambo la kufanya. Alright? Ujifunze jambo uanze kulifanya. Hey, unanipata? Tusianze kuwa hapa tumekuja ndio Mungu atupe, tumekuja hapa tubarikiwe sababu kuna jambo tunafanya. Mbona hamtaki kunisikiza? Mnaona kama nangoja lunch hivi. Bina iko?